Mabwa. Atakama hamba mlonje na mkulonga mlonje sio wakulemeza hata kulonga mlonje ila kutakama kulonje. Ehe. Naunjile mabwa weka kajile hivyo bao.
Basi bwana, ndio hapa yani kinakunywa pombe, hebu na wewe endelea. Lakini akili yangu haikai sawa sawa.
Namna gani ndugu yangu?
Wanawake nimeoa hawa, matumizi gayo gananisinda sasa.
Watatu. Wewe ndugu yangu, mwaka ule nimekupa na mke mmoja, sasa yani hao wote umeoa muda gani?
Nimeongeza miaka hii ya karibuni,
Unakushinda kitu gani tena wewe na mwanamume una
wananisinda. Sikiliza wewe, sikiliza uone habari yako sawa. Matumamizi, mke wa zamani kabisa, kawaida tu yeye si mtu mkubwa sasa hivi, sawa na mimi ndio kimeanza naye.
ndio. Hao wote umeoa Kigoli ama hao wawili hao.
Hao wengine vigoli kabisa nimeoa.
Huyu naye mkubwa naye ana watoto wangapi?
Huyu mkubwa anao hawa, unaona?
Watatu.
Huyu mwinginewe mama Wendo huyu ana mtoto tu huyo huyo Wendo.
Ndio. Ah, mama Wendo.
Wendo hii
Mama Wendo. Mtoto mmoja.
moja Wendo.
Hao wengine wawili.
Yule mkubwa kabisa wa kwanza Mama Lubereji ana watoto watatu.
Eh. Eh.
Hali anifuatia Mama Wendo.
Eh.
Mama Wendo mtoto huyu ndio huyo Wendo anasoma shule.
Mmoja. Ngoja kwanza nini kwanza?
Hebu kunywa kwanza chiongee.
Ngoja kwanza bana, kwanza ni
Kunywa nikwambie sasa.
bana.
Basi bwana, nasikia huyu mwingine nimeoa siku za karibuni, mwanamke tena wa Kiswahili anaitwa Fatuma
Ehe. Mm. Mm. Tena
wa tatu.
umeoa Mswahili
Hii Fatuma. Sasa unajua matatizo yenyewe gapi?
bana?
Matumamizi. Matumizi ndio ganizidi. Mwanamke huyu anaagiza umshughulikie hiki, unatoa hela, mara huyu naye anakuja na shida hii. Kabla hujamaliza huyu na huyu naye kila siku unakuta kutwa unatumia 4,000 5,000. Sasa bana, kinachonichanganya huyu mwanamke mdogo niliyooa, huyo ndio anakuja na matumizi mapya.
Ndio. Mhm.
Anataka mara dawa ya nywele, mara afanye nini, anakwambia 10,000 siku moja. Jamani,
Matumizi ya siku moja.
ana 10,000 kwa ajili ya marembo marembo yake anayotaka.
Sasa yani kutoa anataka yale 10,000 atumie chakula gani na vyakula gani bana?
Wacha siku anaamua kujipamba. Sio vyakula.
Eh.
Siku anataka kujipamba bwana, 10,000 inakutoka.
Wewe bana we.
Nywele sijui elfu ngapi, sijui lipstiki, wanja.
Eh? Eh?
We wacha, nakwambia jasho linanitoka. Kwa hiyo ni tabu kabisa yani.
Wewe bana. Samahani bana ndugu yangu.
We unafikiri wewe umenikosea nini?
Wewe samahani. Halo.
Usiseme samahani.
Ah, samahani hivi kwa kuoa kwa kujua.
Sikiliza. Niambie pole.
Ah, nakwambia kweli bana.
Niambie pole.
Eh, nasema pole bana.
Asante.
Eh bana. Kwa kuwa nasema nimeoa mke ila sasa kujua.
Sikia sasa baba.
Lakini nasema pole ndugu yangu.
Sikujua.
Eh bana, bana Selemani.
Asante. Ebu we, hebu kwanza angalia hebu.
Eh, vipi?
Yule nani?
Yupi? Eh?
Sio mwanangu Wendo yule.
Wewe ndio yule? Kweli yule?
Sio mwenyewe yule. Ndio mwenyewe bwana.
Ah.
Wendo yule bwana anazungumza na nani sasa pale?
Mtoto wako, yule ndio mtoto wako mwenyewe kweli?
Wangu mwenyewe.
Eh? Sasa kafuata nini pale?
Si ndio kudanganywa danganywa huku kuona yuko na mwanaume sasa na mtu yuko na mavazi ya shule.
Hii mtoto si mzima yule. Mtu mzima yule.
Mzima si mambo tu ga mjini humu. Ga vijana vijana. Hebu uona sasa.
Ya kweli.
Namna ile unajua yuko shuleni kumbe anadanganywa kwenye mchu.
Mwenzio nilikuwa nimelewa basi kumuona, nilikuwa naangalia simuoni.
Ulikuwa uone? Sasa ndio yule.
Ah, mtoto wako kweli.
Ngoja leo atanijua.
Ah, ndo mwenye.
Zamani akamkuta mke mdogo jamani, ameshika tama dalili ya majonzi.
Nilipomsaili ni sababu gani jamani, mama mdogo alianza kulia.
Alipomsahili ni sababu gani jamani, mke mdogo alianza kulia. Jamani, niache nilie, dunia ibaya kwangu.
Mama wetu, makazi gako ako gapolapole, yani saa zote hata moto haujawaka.
Sako ni simbichi.
Mbichi kitu gani? Saa zote mie nidhani moto utakuta umewaka. Oh, oh. Mama Wendo, una habari kwamba tabia za mwanao sasa hivi zimekuwaje?
Tabia gani?
Tabia ya Wendo sasa hivi sio nzuri.
Kwani amefanya nini Wendo?
Wewe kama unikaa hujui, Wendo utakuja kusitukia ana mimba ya miezi 6.
Ana mimba? Yaani Wendo mndani ana mimba? Mimba ataipata wapi Wendo?
Wendo anaanza kuwa na wanaume kwingine anasoma.
Yaani Wendo unataka kuniambia anataka kuanza mambo ya wanaume?
Tabia ya mwanao mbaya sana. Tena imenitia aibu mbele ya watu chimika. Tunatazama namna hii mtoto yuko na mtu. Yani kitu hicho sikufurahia. Nikasirika sana.
Sasa huyu Wendo ameshaanza mambo ya wanaume, sasa hivi mtu anasoma. Wendo huyu kaanza mambo ya wanaume, mtoto mwanafunzi.
Wendo kabisa.
Ni mwanaume gani hasa huyu ambaye anamsumbua sana huko shule?
Sijui na wewe mwenyewe humupi mtoto hela za shuleni naona.
Nimpe mtoto hela za shule, ile anaoniachia shilingi 500 nimpe mtoto hela ya shule.
Sasa kumbe haitoshi kitu gani?
Tena usiweze kunisingizia mimi.
Kaa hapo.
Wewe mwenyewe ndio unayeanzisha hayo mambo.
Hebu kaa kwanza nikwambie. Wewe mtoto umupi hata hela ya matumizi ya shule. Watoto wananunua bajia nini kule.
Matumizi eh? Ah, matumizi. Ile shilingi 500 uniachia ndio nimpe na mtoto matumizi, takula nini?
Wewe tu 500 haitoshi.
Wewe mwenyewe ndio unaoanzisha.
500 haitoshi.
Haitoshi shilingi 500 wiki nzima 500.
Wacha kabisa.
Ndio anatoka apata chai ya jani, unafikiri ataondoka huko wewe unafikiri mtu utasoma bila kula?
Sinivuruge akili.
Sikuwe akili.
500 haitoshi hapa kijijini.
Haitoshi.
Mnanunua nini?
Umetaka mambo makubwa uyawezi.
Mtoto bwana mupe 40 30, ananunua kidogo kidogo.
Mtoto mumeataka mwenyewe. Mtoto kaanza hayo kwa sababu mwenyewe umekuwa hutulii. Ukiondoka hapa mara kwa mke mdogo mara wapi?
Situlii kitu gani?
Ndio watu labda kama mwana fahamu kama hayo.
Ina maana unamaanisha kwamba mimi nimemfunza tabia hiyo mbaya ya mtoto.
Ah, yule mwanamke uliomuoa yuko sana wewe ndo.
Hata kama yuko sawa naye. Ina maana mimi ndio nimekuwa sasa mwalimu wa Wendo kumfundisha
Sasa sio wa wewe ndo mwenyewe baba wa mtu, wewe ni mtu mkubwa lakini umekuwa mtoto mdogo sana eh. Labda jina na yuko kisha kwa mkubwa tayari.
pamoja na kuwa mdogo yule mke wangu na yeye Wendo mtoto wangu.
Wewe mwenyewe ndo unaanzisha.
Kwani ndio mimi naanzisha kuoa vigoli?
Ndio. Eh.
Mimi hakuna.
Unaanzisha kuoa mtoto yuko sana mwanao, mtu mzima si mjukuu wako yule.
Dunia nzima watu wanaoa mitala tu.
Huyo Lubeleje angekuwa mwanamke angekuwa hana mtoto kama wewe ndo.
Hakuna.
Ah.
Hiyo sio sababu kwamba eti mimi ndio nimemfundisha mtoto kwamba naye amefikia umri.
Ah. Eh. Unaona sio sababu eh? Unaona sio sababu.
Hapana, sio sababu.
Sawa, mimi sio namtetea Wendo, simtetei.
Kama unashindwa kumbana mtoto, wewe ndio mama yake, unatakiwa unembana mtoto unamfundisha kwamba sikiliza.
Sasa ndio mimi nilikuwa nimefanya nini?
Muite kwanza si yupo hapa?
Yupo ndani huko.
Basi muite hapa hapa.
Naona hata anatusikia.
Muite tumwambie sisi wenyewe.
Wendo? Wewe Wendo? Njoo hapa.
Ulikuwa wapi jana?
Nilikuwa shuleni.
Ulikuwa shule?
Eh.
Babako kukuta shule?
Nilikuwa shuleni.
Wewe ndio ulikuwa wapi wewe?
Nilikuwa shuleni.
Ulikuwa shule?
Eh.
Babako kukuta shule?
Nilikuwa shuleni.
Unafikiri hujaona, ulifikiri unafanya siri. Kwa taarifa yako hakuna siri.
Mwambie.
Na uliowafanya eti kwa taarifa yako babako kayaona, wewe ndio kayaona.
Mwanaume huyu hana hata aibu. Yaani kanioa mimi niwe nakuja tu kuosha vyombo. Kanioa mtu wenyewe bado mdogo, au nitakutunza, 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 nikienda au mara au sina hela. Namwambia nipe 10,000, anasema 10,000 ndogo. 10,000 nyingi. Mara nini? Lo, hey, mwanaume mimi hata simuwezi. Nitaondoka tu nimwache. Leo yani ataenda kanipe hela. Namfuata huko kwa mke wake leo. Leo yani sikubali kabisa yani leo. Yaani ataenda kanipe hela. Leo asiponipa hela nisitaweza kabisa. Atanipa hizo hela nakwambia.
Nakwambia sitaki. Huyo mwanaume kwa taarifa yako anakudanganya. Alikuwa anakuambia kitu gani cha maana? Kama sio kukudanganya tu hapo, anataka sasa labda akupe mimba au akuambukize ile ugonjwa akuache. Atakupa nini cha maana huyo mwanaume? Kwa taarifa yako wala hakupendi tena, anakudanganya kabisa.
Kabisa.
Anakupenda kupenda nini? Mtu mwanafunzi umevaa nguo za shule. Na yeye mtoto huna hata woga wewe, huna woga. Mtu umevaa nguo za shule unakuwa kusema na mwanaume. Yaani sikutegemea wewe ndio kama unafanya vitu kama hivyo, sikutegemea kabisa wewe mtoto. Nani nikakufundisha hayo mambo lakini umeyapata wapi mambo kama hayo? Akikupa mimba mwanaume unataka kututia sisi hasara. Babako yeye hapo anataka kumtia hasara tuweze kutunza mtoto wetu, kutunza na mjukuu. Anakupenda kitu gani kama sio kudanganya? Kwanza naomba uniambie tu ulikokuwa.
Mwambie.
Useme wewe ndio ukweli wako. Uniambie kabisa huyo mwanaume alikuwa anakueleza kitu gani cha maana. Useme.
Yaani wewe ndio umetaka kututia sisi aibu eh? Hapana kabisa, huo mtindo ufe. Sawa? Tabia hiyo ife kabisa. Umeniudhi sana. Na kwa kweli yani kama ningeamua kuchukulia uamuzi juu juu, yani ningeshakupiga sana. Lakini nimeona kosa mara ya kwanza, nakwambia kwa mdomo. Na hakikisha unafunga kwenye shingo yako maneno haya. Unaweka kwenye roho yako, yani gesiishe kwenye maakili yako. Uyaweke kichwani. Umenielewa? Ala, tabia gani hiyo? Eh? Baya sana. Tena sana kabisa, haifai. Aibu, aibu kubwa. Halafu hasara. Aibu hasara kwa pamoja. Kitu gani hicho? Ukose masomo, upate mimba, zaidi ya yote upate hata magonjwa ga ukimwi, sijui ga gono. Nini maana yake tunataja vitu vya ajabu kwa ajili ya tamaa za ajabu ajabu? Yaani kudanganya anakupenda, anakupenda nini? Nani anayekupenda kuzidi sisi wazazi wako? Eh? Anakupenda huyo anakufupishia maendeleo yako.
Wewe ndo nakwambia wewe ndo. Twende ndani ukaniambie. Twende.
Tena yani yasema,
Uniambie sasa ulikokuwa huko.
yani msomeshe sana.
Kama ndo wanaume wako apate kwa kudanganya.
Tena nini nakwambia mama wenu, yani msomeshe mpaka yaelewe.
Baba wewe nimepata hela.
Sasa ndio umekuja namna hiyo kiasi kali.
Kiasi gani nimepata hela?
Si nimekwambia nitakuja.
Ulisema utaleta nyumbani, hujaleta.
Sasa kumbe unajua kwamba ninakuja. Sasa tulia, nende Sasa kumbe ukisukuma unapata hela.
Bwana nipe hela.
Haya sukuma.
Bwana mimi nataka hela bwana.
Maana wewe umekuja kisiali. Sukuma.
Kishani nini? Nipe hela. Ulisema utaleta nyumbani hujaleta.
Nini bwana?
Nataka 10,000, elfu unaonipa haitoshi.
Wacha nini? Kelele wewe. Chunga ulimi wako. We yani 10,000 matumizi 10,000. We wacha kabisa.
Ndio 10,000 nataka. Elfu ndogo, mafuta ya nywele nini?
Alafu mafuta ya nywele na ya ngozi kako tofauti. Kuchukua jeza kufulia sabuni na mafuta ga mboga.
Siyataki, nataka mimi shilingi 10,000 ninajua matumizi yangu.
We wacha kabisa. Huwezi kabisa kunipangia namna.
Siwezi nini? Nataka 10,000 nimekwambia.
Wewe unafika mahali unanitajia mimi 10,000 nimekuwa benki mimi. Wacha kabisa. Chunga tena kabisa ulimi wako.
Wewe uliniolewa nini kama huwezi kunitunza? Nataka 10,000.
Siwezi kukutunza 10,000 ndio matunzo.
Usiponipa unikuti nyumbani.
10,000 matunzo kwa nini? Tu we kelele we.
Usiponipa unikuti.
We. Nakwambia wewe wacha kabisa. Nikukute nyumbani ndio utanijua kwamba mimi nani.
Usiponipa unikuti.
Lazima nikukute nyumbani hapo hapo. Sawa?
Ukinipa utanikuta, lakini usiponipa unikuti nyumbani.
Wacha kabisa. We, nakwambia huu ndumu watu utasababisha nikupige hapa hapa. Unasikia? Wewe si una 10,000 we. Unajua bado umenichemusha hadi sasa hivi.
Na kuchemsha mimi nataka shilingi 10,000 nimekwambia.
Unataja 10,000. Maana yake nini 10,000 matumizi?
Maana yake ni wewe hujui, nataka shilingi 10,000.
Wapi huko kuna matumizi ya 10,000? Wapi? Wapi? Wewe unaleta sheria mpya hapa jogoo, mimi tu ninaamua mimi, sawa?
Wapi si nyumbani? Sheria mpya nini?
Nikisema leo mlenda basi, nikisema uji mnakunywa. Wewe 10,000.
Mimi uji sitaki, nataka shilingi 10,000 mimi nitajua matumizi yangu ni yapi.
Wacha kabisa habari hiyo, wacha mawazo hayo, futa, na nyumbani lazima nikute. Umesikia?
Nisikie mimi naanza kurudi, naenda kufungasha kama sivyo unikuti.
Ya nini? Unasema we nakwambia hapo ndo utakapojua kwamba mimi nani.
Unikuti.
Sawa?
Unikuti nyumbani.
Wewe kelele wewe.
Mimi sitaki, nimesema mimi sitaki. Mimi nimekwambia hata nyumbani shuleni tunafundishwa wanang'ang'ania tu. Mimi sitaki. Mimi sitaki, naogopa kupata mimba. Sitaki, nimesema mimi. Sitaki mimi. Ah, si baba amenikataza, anasema nisiwe naongea na wanaume.
Sikilize, nina shida nawe. Nakupenda mwenzio.
Ah ah.
Ah, bwana hebu nisikilize ndugu yangu.
Mimi sitaki.
Ni mwenzio napata shida sana usiku.
Ah ah, mimi sitaki.
Silali kwa ajili yako.
Ulali kwa ajili yangu kwa sababu gani? Mimi sikujui.
Kwa sababu nakupenda. Wewe huoni kama mama mdogo wa nini sasa?
Kwanza mama mdogo yule pale.
Yuko wapi?
Mama mdogo anaenda kunisemea nyumbani.
Yuko wapi? Atakusemea kwani si anakupitia mnaenda naye nyumbani?
Ah ah, yeye anakaa nyumbani kwake.
Kwa nini akae sehemu nyingine? Kwanza kwa nini babako yeye mzee na mnene akawa mtoto mdogo?
Yule mke mdogo.
Basi chukua hata hela ya soda. Usio bana, usio na wasiwasi.
Ah ah. Ah ah, mimi naogopa.
Hawezi kufanya kitu. Mimi nitakupa hela ya madaftari, hela ya soda.
Ah ah.
Shika kwanza.
Ah ah, mimi sitaki.
Wewe usio na wasiwasi bana.
Mimi sitaki.
Njoo. Yule naona atanifaa mamake mdogo yule. Sasa ngoja nionyeshe wanaume wangu, ngoja nimsubiri hapa. Haiwezekani kabisa. Dada, dada, dada. Nilikuwa nakusubiri wewe.
Unasubiri nini?
Mwenzio nakupenda, eh?
Unachosubiri mimi? Mimi sikupendi sasa. Utanipendaje mtu ambaye hakupendi?
Sio hivyo mama mdogo, sio mkali, lazima unielewe.
Lazima niwe mkali kwanza. Hapa unazidi kuniongezea mimi mauzi hapa.
Mwenzio samahani, pole sana kwa mauzi, lakini mimi na shida na wewe muhimu sana.
Thamani ya nini? Mimi shida yako sitaki, nimekwambia.
Nataka tufahamiane mimi na wewe tusaidiane.
Mimi sitaki kufahamiana na wewe.
Nisikilize dadangu.
Sasa nikusikize nini?
Mbona unakuwa mkali eh?
Unataka nikusikize nini?
Mwenzio na biashara, mwenzio.
Hiyo biashara inakufaa wewe.
Biashara kwani wewe uvai? Eh? Upende kuvaa saa mikufu kama hii, mimi naweza nikakuletea dhahabu. Mwenzio naenda nchi za nje, Uingereza, Marekani, Uarabuni, naleta vitu vingi. Wewe nikakuletea wewe, wewe upendi kwani kuvaa?
Mimi kwanza sina hela.
Sikiliza. Hela si tatizo. Hela si, wewe usio na wasiwasi, mimi nitakuletea zawadi. Na zawadi haihitaji malipo. Eh? Umenielewa? Usiwe na wasiwasi. Ndio maana nikakuomba maelewano, sawa? Ili tusaidiane, nikusaidie unisaidie. Hamna tatizo. Unaweza hata nikakukopesha ukabandika, ukalipa siku yoyote.
Utanikopeshaje wakati mimi sina hela?
Basi hela si tatizo, naweza nikakupa zawadi. Nikienda huko nakuletea zawadi ambayo itakufaa wewe, nitaona inakupendeza wewe, ili mimi nifurahi moyoni mwangu, au sio dada? Ndio hivi kuelewana. No dada.
Mimi naona sitaki.
Dada, mbona unakuwa mkali hivi?
Kwanza mimi ni mke wa mtu. Naona hapa unazidi kunichelewesha muda wangu mimi hapa.
Sawa, kwani mimi sinataka tu maongezi na wewe ili mradi nipate wateja eh?
Maongezi ya nini sasa? Mimi na wewe maongezi ya nini? Wateja ni mimi unaniona mteja?
Naweza nikakuletea zawadi.
Zawadi ya nini? Mimi sitaki zawadi yako.
Mwenzio nakwenda Uingereza, naenda Uarabuni, naleta vitu vya nguvu dada.
Sasa kama unaenda hivyo vinakufaa wewe, lakini mimi kwangu havinifai.
Dada, mbona unakuwa mkali lakini?
Lazima niwe mkali.
Usiwe mkali kiasi hicho eh?
Bado unanichosha muda wangu, mimi naondoka hapa.
Huo ndo nisikilize kwanza.
Nikusikize sasa nini?
Hiyo biashara nikija sasa nikishaileta nipaone wapi nyumbani? Kwako wapi? Eh?
Unataka kufahamu kwa nini?
Ili nikileta hiyo biashara hizo si tatizo hela, ndio maana naomba maelewano dada.
Nimekwambia sina hela mimi. Huwezi kunisikia. Si tatizo nini?
Mbona unakuwa hivyo?
Maana mimi naona nachosha muda wangu, mimi sina hela.
Sasa nikileta hivyo nikufuate nyumbani pajue.
Sijui mwenyewe.
Naomba nikufuate dada, nipajue nyumbani dada.
Unifuate nini? Sijui mwenyewe. Sijui mwenyewe nimekwambia.
Dada.
Usimame, usimame. Vishawishi we. Usimame, usimame. Mapesa, mapesa na vitenge, mikufu ya dhahabu. Na kanga navyo ni vishawishi, vitenge navyo ni vishawishi, mikufu nayo ni vishawishi, magari navyo ni vishawishi.
Na bili yake, matumizi, kila mtu na hesabu zake. Bado unashughulikia yaya. Na siku nazo ndo zimeenda za maisha. Kikianza kukaa kiuno kinavuta mpaka huko. Wanawake watatu, kila mmoja na bili zake, matumizi makubwa makubwa, na hali yenyewe hii. Lakini na mie naye hii nimejioverwork mwenyewe, nimejipa kazi kubwa mwenyewe kabisa. Hizi za kuoa wanawake wengi naona zilikuwa za zamani, maisha ya sasa mbona zinashindikana? Yaani sasa wanawake wananiendesha puta puta tu. Jamani, tafanyaje? Huyu anadai hiki, huyu mkamilishia, huyu naye anataka, huyu kaja naye. Jamani, hey, nitafanyaje? Kwake waniendesha puta, kwake waniendesha puta, maisha yangu ni ya tabu.
Baba. We baba.
Unisemaje vile?
Shikamoo.
Mara hapo naitwa kuni.
Unaitwa na mama. Nyumbani kuna shida.
Shida gani?
Mama anaumwa.
Anaumwa.
Suzana kafukuzwa shule, uniform zimechakaa kweli.
Basi nenda narudi, nenda nakuja.
Twende wote, kasema twende wote sasa hivi.
Sawa.
Tunaenda wote mimi na wewe.
Kwa sababu gani?
Nyumbani miezi mitatu hujafika nyumbani kwa nini?
Hivi watoto wa siku hizi unaachili wewe. Hivi Lubeleje unafikia mahali tulia.
Nyumbani hatukuoni.
Unafikia mahali wewe una sikiliza Lubeleje.
Mpaka siku hizi unakohoa, sisi hatujui kama unakohoa. Nyumbani kwanza umefika lini?
Unafikia mahali kusema baba hujafika kama mama siku ngapi? Hivi wewe unarefuka tu akili unawacha hapa chini, si ndio?
Sio hivyo.
Wacha kabisa namna hiyo.
Nyumbani kasema twende wote mimi na wewe.
Nenda mimi nakuja.
Yaani nimekuja kufuata hapa twende nyumbani.
Nenda nyumbani mimi nakuja. Haina maana mimi kuongozana na wewe ati kwa sababu umekuja kuniita.
Kwa nini mimi si mtoto wako?
Tangulia nakuja.
Unaogopa nini kuongozana na mimi?
Wewe Lubeleje.
Mama akasema twende wote mimi na wewe. Mimi sikuacha mpaka tumeenda wote hapa.
Sasa wewe ndio umekuwa bwana askari.
Sio mimi mtoto wako, lazima nikupeleke nyumbani kwa mama.
Hamuli mimi ndiye ninatoa.
Miezi mitatu nyumbani huji kwa nini?
Sikiliza. Lubeleje.
Eh?
Hamuli mimi ndiye ninatoa. Mimi na wewe nani anazaa mwenzake?
Wewe babangu, lakini nyumbani ufiki wewe.
Sasa tangulia nakuja.
Twende wote.
Si umekuja kuniita.
Nitakuvuta.
Lubeleje. Tangulia nyumbani mimi nakuja. Utanivuta unanivuta.
Mama akasema twende wote kwa mama.
Lubeleje, niwache.
Twende kwa mama.
Niwache. Lubeleje. Hivi unakuja kugombana, unakuja kufanya kitu gani?
Leo nikupokee shuka twende kwa mama.
Wacha shuka. Nimesema nenda nyumbani mimi nakuja.
Siendi mpaka twende wote.
Lubeleje niwache. Nitakupa radhi mambo yako hapo ya kuingilia mambo ya wazazi.
Sio lazi. Twende kwa mama, miezi mitatu nyumbani ufiki.
Wewe vipi?
Nitakupa wewe.
Vipi mama kanituma nini nimchukue baba?
Kakutuma nini?
Nenda nyumbani.
Kasema nimpeleke kwa mama.
Umpeleke kati zamu yangu sasa hivi aende wapi?
Eh. Zamu gani miezi mitatu? Miezi mitatu.
Mimi sijui kama miezi mitatu, mimi najua zamu ni yangu.
Unaona sasa unagizalizisha mwenyewe.
Kila siku unaendaga wapi wewe baba wewe ndio
Hebu nenda.
Twende kwa mama,
Tulia.
unaendaga wapi?
twende kwa mama.
Wewe umepanga zamu wiki wiki, unaendaga wapi siku zote?
Tulia Lubeleje. Tulia mama wendo, tulia.
Unaendaga wapi?
Hebu tulia.
Twende kwa mama,
Nitulie nini?
We,
Unaendaga wapi?
tunachelewa.
Lubeleje nakwambia Lubeleje.
Unaendaga wapi? Bwana ngoja nikwambie.
Mama naumwa.
Hebu nenda nakuja.
Alafu nawe ngoja nikwambie, huyu hawezi kuondoka sababu zamu yangu. Kamwambie mama yako bado yuko kule za kwenye zamu.
Ka.
Na mama sikiliza.
Ngoja huyu usimshike bwana.
Ka. We!
Zamu yangu na baba wendo na nakwambia
Hebu nenda.
Mimi siendi.
uondoke uone.
Sikiliza.
Kama mimi mke wako nakwambia utoke humu ndani.
Sikiliza mwanangu. Sikiliza. Hivi unakuja kuleta vurugu.
Nisikize mimi.
Hebu nenda mimi
Sio vurugu,
Nisikize mimi.
nakuja.
twende kwa mama.
Sasa mimi
Hamna, nakwambia bado nikuone unatoka humu ndani.
Lubeleje umepata nguvu nataka kunipiga baba yako.
Hamna kutoka, nimeshakwambia.
Twende kwa mama.
Nenda.
Uondoke.
Nimekuja kuchukua hela.
Na kicho kupata kitu gani hapa?
Wewe.
Mimi nimekuja kuchukua hela mimi.
Umeitwa.
Na wewe ndio umekuwa askari.
Umekuja kutafuta nini?
Nimekuja kupata hela.
Kufuata hela.
Kitu gani cha kupata?
Umeambiwa kuna hela, hela hakuna, hamna hela.
Nenda nyumbani nakuja.
Hela ndio umefuata hapa.
Siendi, nimekuja kuchukua hela.
Nenda nyumbani nakuja.
Siendi.
Sasa umekuja namna hiyo ndio niogope.
Ndio umefuata hela hapa eh?
Baba unipe hela.
Haya nenda mimi nakuja, nenda nyumbani.
Hela hakuna, hakuna hela, sio
Siendi, nataka hela.
Tulia, tulia
benki hapa.
Baba
na wewe.
Unataka
twende kwa mama.
Na wewe nimesema nini nyumbani?
hela tu wapi?
Ka.
Kuja kuchukua hela shilingi 10,000, elfu haitoshi.
Mnakuja kwanza kunipigia kelele. Mimi na mgonjwa humu ndani.
Hebu sikiliza, hebu sikiliza.
Mtu anakuwa kama nini, bibi yangu anaumwa, hamna cha hela
Mimi nimekuja kuchukua hela
Sikiliza kwanza.
sentano hakuna.
sijui cha mgonjwa na nini,
Sikiliza kwanza mama wenu.
Hakuna.
nataka shilingi 10,000.
Basi kwa kwa nini?
Elfu haitoshi.
Hebu sikiliza.
Baba yenu ufanyie nini? Umpe shingapi?
Baba,
We Fatuma,
Umpe
twende kwa mama.
na wewe nenda nyumbani mwanangu.
shingapi? Eti wewe umpe
Nataka 10,000.
Nakuja.
shingapi?
Twende.
10,000 nikuone unaziteza
Tulia, tulia.
Nataka 10,000, elfu
10,000.
Nyumbani
We
haitoshi.
nenda nyumbani.
thubutu.
Siendi mpaka unipe hela.
Eti 10,000.
Mimi nakuja nyumbani sitamaliza hapa.
Mimi hapa niko na mtoto na
Siendi.
Aka sasa
10,000 unipi? Hakuna hela kwanza, hakuna.
Nataka 10,000 za mafuta na vitenge nataka nikanunue.
nini?
Elfu unaoniachia
Hebu wacha wewe.
Vitenge.
haitoshi.
Hiyo huko uti hapo.
We subutu.
Hebu wacha kabisa.
Bwana nipe hiyo hela
We
Vitenge nini?
10,000.
Hamna cha
Baba, twende kwa mama.
10,000 nimekwambia rudi nyumbani.
vitenge. Hebu kwanza twende, hamna cha hela hapa wala kuenda wapi?
Tulia. Hebu nimekwa we.
Twende.
Nipe 10,000.
Nikuone nakwambia una hela.
Ewe baba, kama huwezi kuwatunza wake usioe. Ewe baba, kama huwezi kuwatunza wake usioe. Ewe baba, kama huwezi kuwatunza wake usioe. Bifatu. Bifatu. Bifatu.
Bei.
Ah, ndo nimekuja hivyo.
Umekuja kufanya nini?
Unasikia? Mimi nimekwenda Uingereza, nimekuletea vitu hivi uvione.
Ha?
Ndo nimekuletea hivyo zawadi zenyewe hizo, uzione.
Mimi sina hela lakini si nimekwambia.
Ela si tatizo mama mdogo, ndo maana nikakuomba maelewano. Ela si tatizo, kwani zawadi ina malipo?
Mimi kwanza ni mke wa mtu.
Mimi nakwambia nimekwenda kule nimeleta zawadi. Wewe mwenyewe yani utafurahi. Yaani hiyo zawadi ni kwa ajili yako. Nikamuuliza rafiki yangu, akaniambia inakufaa kabisa. Eh?
Sitanifaa wakati mimi sina hela nimekwambia.
Sina hela, sina hela. Hela hizi hapa. Wewe shida yako hela tu. Hela hizi hapa eh. Shika hela hizi.
Na nikipokea hela mtu mume wangu akija nitasema nini?
Hata wewe atakuona mimi kama ninakupa hela. Hii nakupa zawadi.